Mkono moja.
Njyewe nigeze kubona abantu igihe
Wakati wanasema waimbe, wengine wanapiga makofi, yeye anapiga machafu yake.
mu gihe bavuga ngo bagakubita ku itama ryiwe.
Amina.
Amen.
Ukifika mbinguni utasema wewe, kwa kweli mimi Mungu, makampuni ilikuwa imenilemeza mikono, nilikuwa nasikia tu ni kama miba.
Nugera mu ijuru uzatangira kampani yaranduje, sinumvaga nshobora no gukubita mu mashyi.
Atakuletea yule aliyofanya makampuni miaka 20, lakini angali anampigia Mungu makofi.
Azakuzanira uwakoze muri kampani.
Hatuna sababu ile yoyote
Nta yindi mpamvu dufite
inaweza tukajitetea mbele za Mungu.
dushobora kwiregura twenyine imbere yayo.
Leo ni wakati wako wa kusikia ni nini Mungu anataka kuzungumza na moyo wako.
Iki ni cyo gihe cyawe kumva icyo Imana ishaka kuvuga ku buzima bwawe.
Ninajua kwa sisi wote, wengi wetu tumeweza kupuuza neno la Mungu, lakini nitakuomba Roho wa Mungu azungumze na moyo wako.
Ndabizi yuko twese abenshi muri twe twakomye gusuzugura ijwi ry'Imana, ariko ndagusaba Mwuka w'Imana
Uangalie ni wapi umeanguka, ni wapi neno la Mungu linakuonyesha, ni wapi Roho wa Mungu anakuonyesha ni hapa neno la Mungu linasema ni hii kitu, ni msalaba huyu umekushinda, msalaba huyu umekulemea.
ureba aho watewe, ureba ijambo ry'Imana rikwereka, Umwuka w'Imana akakubwira Umwuka akakubwira iki kibazo nicyo cyakubereye ikibazo.
Amina.
Amen.
Tumpe Bwana utukufu.
Duhe Imana icyubahiro.
Tulisema ya kwamba msalaba hiyo inaweza ikakuwa msalaba wa shida, lakini tulisema na tena kunaweza kuwa msalaba kwa njia ya mzuri.
Twavuze yuko uwo musaraba ushobora kuba ikibazo runaka, ushobora no kuba umusaraba w'ikintu cyiza.
Unaweza ukakuwa mtu maskini.
Ushobora kuba uri umukene.
Tulishaona wengi wengi walikuwa unakuwa wakati uko maskini hauna kitu ndio unamlilia Mungu.
Twabonye abantu benshi igihe bari abakene aribwo bashakaga mu maso y'Imana.
Hata kosa kuja kanisani.
Ntabwo yabonaga mu itorero
Kama hajapata kazi, kila mara mniombee.
igihe atarabona akazi, buri gihe yaravuga ngo dusenge, tuje imbere y'amaso y'Imana.
Mimi Mungu niko mbele zako. Akiwa na shida kidogo tu, yeye ule wa kwanza kanisani.
Yagira akabazo gato akaza imbere y'Imana.
Wakati anapomaliza ile shida yake,
Igihe ibibazo bye byakemutse,
wakati anamaliza kutajirika, anaanza kuangalia yule bibi alikuwa naye.
igihe yakize, agatangira kureba
Anaona wewe kwanza nilikuoa, hatukukuwa na wewe miaka moja.
akavuga ngo ndagushatse
Anaanza sasa nitafute yule mdogo au nitafute wa pili.
reka mbanze nshaka umutoya cyangwa se nshaka uwa kabiri,
Kwa sababu nasikia pesa zinawaka moto kwa mfuko.
kubera ko ari kumva amafaranga ari menshi mu mufuka.
Sasa msalaba inakuwa msalaba.
Umusaraba ukaba umusaraba.
Alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mama muombaji, alikuwa ni mwimbaji wa ajabu.
Yari umubwiriza, yari umukozi w'Imana, yari umumama usenga, yari umuririmbyi ukomeye, ariko kubera ifaranga,
Lakini kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kupata majibu kutoka kwa Mungu, kwa sababu ya kubarikiwa, anapiga teke yule Mungu aliyembariki.
kubera kubona ibisubizo bivuye ku Mana, kubera guhabwa umugisha, agasubiza Imana inyuma,
Anaanza mambo yake.
agatangira ibyo busha.
Alikuwa ametubu pombe kitambo kwa sababu alikuwa na shida ya kuipata.
Yari yarihanye kunywa inzoga kera kubera ko yari afite ibibazo byo kuyibona.
Sasa amefika Amerika, manake pesa ni pesa, anarudi tena kwa pombe.
Hanyuma yageze muri Amerika, kubera ko amafaranga ari amafaranga, agasubira ku nzoga.
Neno la Mungu linasema ukitaka kunifuata mimi Yesu, ujikane wewe mwenyewe, uchukue msalaba wako, unifuate mimi.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo niba ushaka kunkurikira njyewe Yesu, wiyange wowe ubwawe, wikore umusaraba wawe, unkurikire.
Hao ndio tutaweza kula nao karama moja.
Abo ngabo nibo tuzasangira mu ijuru.
Mungu abariki neno lake.
Imana yumvise ijambo ryayo.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafika wakati wa kuuliza.
Tugeze mu mwanya wo kubaza ikibazo.
Umesikia neno la Mungu limesema?
Wumvishe uburyo ijambo ry'Imana ryavuze.
Si mimi nimeandika neno hili.
Ntabwo ari pasiteri wanditse aya magambo.
Nitakuomba wakati tunapoimba kawimbo,
Ndagusaba mu gihe turi kuririmba indirimbo,
kama unajua kwa kweli kuna msalaba ambaye imekushinda,
niba uzi ko hari umusaraba wakunaniye,
ambaye umekulemea kabisa, umeshindwa kabisa kumfuata Yesu,
ukuremereye cyane utuma udakurikira Yesu Kristo, turasaba kugira ngo tusabe Umwuka w'Imana,
tunataka tuombe nguvu. Waimbaji wapite mbele watusaidie kuimba wimbo kama ni mmoja wao.
abaririmbyi batambuke batuyobore mu ndirimbo.
Mwenye kuwa na kawimbo apite mbele tafadhali.
Umuntu wese ufite akaririmbo atambuke.
Na hiyo leo tunataka tufanye nini?
Ibyo ngibyo turashaka gukora iki?
Kama umesikia neno la Mungu,
Niba wumvise ijambo ry'Imana,
hatukwambii tuambie msalaba yako, na tunaijua watu tuna msalaba tofauti, lakini leo tunataka tuombe Mungu atupe nguvu za kuweza kubeba msalaba yetu.
ntabwo tukubwiye ngo tubwire imisaraba yawe, kandi turabizi ibyo unyuramo byinshi bitandukanye, ariko uno munsi turashaka kugira ngo dusenge Imana iduhere imbaraga kugira ngo tubashe kwikorera imisaraba yacu, duhe Imana icyubahiro.
Tumupe Bwana utukufu. Mwimbaji alisema katika wokovu, alisema siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yangu, washa moto, washa moto.
Umuririmbyi yaravuze mu gitabo cya Yakobo, aravuga ngo sinshobora njyewe ku bwanjye Mwami, ariko ndasaba Imana kugira ngo yatse umuriro mu bugingo bwanjye, watse umuriro mu bugingo bwanjye.
Wale wanahitaji Mungu awashe moto ndani yao, tutaomba wasimame wakati
Abashaka Imana yatse umuriro mu buzima bwabo, ndabasaba kugira ngo bahaguruke.
Anahitaji